Mtazamaji, katika pumzi hiyo ni kwamba huku ukame ukiendelea kuathiri mifugo na watu katika maeneo mengi nchini, wanyamapori wanakufa kwa wingi katika mbuga za hifadhi za wanyamapori kote nchini. Na bila shaka mtazamaji, ni taarifa ambayo tunazidi kuipika, takupakulia iwapo itakuwa tayari. Lakini tukiachana na hayo ni kwamba vikao vya kukusanya maoni ya Wakenya kuhusu mtaala mpya wa elimu wa CBC vimeanza, huku Wakenya wakifika mbele ya kamati hiyo kutoa maoni yao. Na katika kaunti ya Turkana ambalo ndilo eneo la kwanza kufikiwa katika kamati, ilielezwa kuhusu masuala yanayoathiri viwango vya elimu katika maeneo kame. Mwanahabari wetu Leila Mohamed ana taarifa hiyo kwa kina.
Kikao cha kwanza cha jopo kazi maalum kimefanyika katika shule ya upili ya wavulana ya Lodwar, ambapo walimu na wadau wengine katika sekta ya elimu wamefika kutoa maoni yao.
And we are being requested to consider issues of marginalization, issues of, for example, safety of our children, and also feeding programs.
Kwa baadhi ya wazazi, serikali ingepaswa kuangazia upya mfumo wa 844 kabla ya kuharakisha kubuni mtaala wa CBC ambao umekumbwa na changamoto kwa mtazamo wao.
But now that this change has already occurred, we still need to look at this critically and see whether the students and the learners are ready for it and the parents are also ready for it.
Jopo kazi hilo linatarajiwa kutoa ripoti yake hivi karibuni, huku likiwa na ufahamu kwamba gredi ya 7 inatarajiwa kujiunga na shule ya sekondari ya chini Januari mwakani.
CBC began with. But one of the most challenging area is the provision of teaching and learning materials.
Kabla ya kuondoka kazini, Profesa George Magoha alikuwa amezuru kaunti zote 47 na kukagua ujenzi wa madarasa 10,000 katika shule za sekondari. Wadau wanasema kwamba hili pia halitoshi.
The primary schools alone in Kericho County are 700 plus, and the secondary schools are almost a quarter, that is 270. So with one class per school that has been built for CBC, that shows that our structures cannot accommodate.
Katika kaunti ya Garissa, viongozi wameomba kuhusishwa katika vikao hivyo.
Come with a document, brainstorm, na views yako isikuwe ni views ya usi stifle the other people's views.
Walimu nao wanasema kwamba masuala yanayowahusu yanapaswa kuangaziwa.
Asking teachers from Wajir or Mandera or Garissa or even Webuye huko or Kisumu to come to Nairobi so that they do the TPD is inconveniencing and even raising the cost of the TPD trainings.
Huko Kericho, wadau wametoa maoni yao kuhusu jinsi serikali itawaandaa walimu kwa masomo ya sekondari ya chini mwakani.
The CBC transition that is due to junior secondary school be reviewed to domicile it in primary school.
Leila Mohamed, NTV.